Waswahili wanakuambia tembea uwezavyo, lakini kila hatua yako inahesabika. Historia ya leo, wacha tumfahamu Jan Koum ambaye ndiye mwanzilishi wa application ya WhatsApp, ambaye ndiye mwanzilishi wa WhatsApp. Bana, siku ya leo nakuletea makala hii maalum na lengo kubwa ni kwa wale ambao wanatafuta kazi kwa muda mrefu bila mafanikio. Kila unapopeleka maombi unakataliwa. Najua, nafahamu uchungu wa kuomba kazi na kukataliwa. Inawezekana umefanya hivyo mara nyingi, umefeli. Usikate tamaa. Kabla ya mwaka 2009, Jan Koum alikataliwa kazi na mtandao maarufu duniani unaofahamika kama Facebook. Nini kilijiri? Ilikuwaje? Kuna historia tamu sana ndani yake. Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, hii inaitwa Bongo Star Media. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kama bado haujafanya hivyo. Ukifanya hivyo utakuwa ni mwanafamilia. Karibu sana, tuianze makala yetu nzuri ambayo ina funzo kubwa sana ndani yake. Baada ya muda mrefu sana kutafuta kazi bila mafanikio, Bwana Jan Koum akaamua kuacha kabisa kuomba kazi na akaapa hatokuja kuomba kazi tena katika maisha yake yote yaliyosalia hapa duniani. Aliweza kufikiria kuanzisha application ambayo itawezesha watu kuwasiliana, kutumia na SMS, kutumia na picha kwa njia ya simu. Wazo ambalo kwa wakati ule lilikuwa almost impossible. Jamaa alijaribu sana kumshawishi mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Brian Acton, ambaye pia huyu mwamba alifukuzwa kazi kwenye kampuni ya Yahoo. Washikaji wakawa wanaskuti, wanapiga kazi ya kufa mtu usiku na mchana, wanapambana. Kweli wakafanikiwa, wakaunda app ambayo inafahamika kama WhatsApp. Baada ya kazi ngumu, app yao haikuweza kufanikiwa kuwa na vigezo vya kuweza kutumika App Store. Yaani Apple walikataa WhatsApp kutumika kwa wateja wa bidhaa zao. Du, imagine. Umefanya kazi kubwa sana, baadaye kazi yako inakataliwa. Inaumiza eh? Inaumiza sana. Bwana Jan Koum mpaka alifikiria kukata tamaa, akaamini sasa hivi sihitaji tena kufanya mambo haya, wacha nipambane na mambo mengine. Ingekuwa kibongobongo, Mnyakyusa anasema ngoja nikalime ndizi huko kijijini, babu alinipaga shamba. Jamaa hakukata tamaa. Baada ya miezi 6, kampuni ya Apple wakaja na vision nyingine ya push notification, ambayo ndiyo kitu pekee ambacho WhatsApp iliweza kukihitaji ili itumike katika App Store. Hapo sasa wakaweza kuitumia WhatsApp kwenye App Store pamoja na Play Store, yani kwa simu za Android. At least mambo yakajipa kweli, WhatsApp iliweza kukubalika na ilikuwa kwa kasi ya ajabu sana. Mpaka kufikia mwaka 2013 ilikuwa na watumiaji wapatao milioni 400 duniani. Mwaka 2014 Facebook iliamua kununua WhatsApp kwa dola za Kimarekani bilioni 19. Pesa ambayo kwa Tanzania sidhani kama inawezekana kuhesabika eh? Usiwe mbishi, chukua kalkuleta, chukua bilioni 19 zidisha na 2700 utanipa jibu. Mimi nimeshindwa. Sasa si unafahamu pia dola zinapanda na kushuka. Anyway, huyu Jan Koum na Brian Acton wakawa mabilionea faster sana kutoka kwa Facebook ambao waliweza kuinunua app hiyo. Kama unakumbuka mwanzo Facebook waliwakataa jamaa kuweza kuwaajiri, lakini jamaa baadaye walikuja kupiga mpunga mrefu sana kutoka Facebook. Haijalishi una wazo dogo kiasi gani, kwa wazo hilo hilo dogo unaweza kufanya makubwa ambayo kila mtu atakushangaa. Sasa Facebook iliwalazimu kuwalipa dola bilioni 19 kwa watu ambao mwanzo iliwaona hawafai na hawana faida. Kukosa ajira leo kusikuvunje moyo, pengine kesho wewe ndio bosi mkubwa hapa Tanzania kama vile wakina Mo Dewji. Naomba kwa leo niishie hapa. Leo nina imani umejifunza kitu ambacho hata kama ni kidogo, lakini kinaweza kikakusaidia sana katika maisha yako na maisha ambayo kila siku tunaambizana kwamba usikate tamaa. Haya maisha ndivyo yalivyo.
Mungu aendelee kukupigania, ipo siku utatoboa mwanangu. Big up sana, endelea kupambana. Karibu sana, mimi rafiki yako ambaye kila siku utanipata hapa hapa Bongo Star Media. Cha msingi ni wewe kutizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Yote haya nitakuwa wa kwanza kukujuza, kamwe siwezi nikakuacha njia panda. Mimi na wewe ni dam dam. Karibu sana.